Champion Kiduku. Inakuwaje ndugu yangu?
Kama kawaida.
Safi, tunakutana tena.
Kama kawaida bwana.
Eh bane, huyu hajakumbatia leo.
Kabisa. Mimi kwa nikuona na furaha maka mfanya kakangu Mwijaku. Kwa mbali mbali.
Kwa mbali?
Kama Mwijaku anakuja akata.
Yaani anakuja hivi alafu anakataa. Twa, ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwako? Hasa kwa bondia huyu Mmalawi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniheshimisha, na niliongea jana kwamba nakuja kuonyesha ukubwa. Ndio maana umeona nimepunguza body, waga ni mzito sana. Na ndio maana hata manuva na kwa muda mwingine sina. Umeona, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu safari hii nimejitesa vizuri, na pia nimepata kampani kubwa sana kutoka na mabondia wangu, mabondia wenzangu wa Morogoro, wakiwemo kina Juma Misumari, wakina Ayubu, wengi wamenipa sana sparring, na pia namshukuru sana meneja yangu Ibrahim Nyange kwa support kubwa ambayo ananipa, umeona bwana, na pia namshukuru ambaye amenivalisha leo, nimependeza kama hivi, umeona kwa jimu, yani nimekuja nimependeza na nimefanya vizuri. Kwa hiyo nashukuru wote walionisupport. Yes.
Hatujamuona Twa muda mrefu akiwa anapigania mkanda, lakini leo hii tumemwona akiwa na mkanda wa PST, ameshinda. Ni mkanda ambao moja ya mikanda ambayo iko kwenye himaya yako na leo umeuongeza tena. Tuambie sasa mipango ya Twaha Rubaa Kasim Kiduku kurudi kwenye mikanda ya kimataifa ikoje?
Ni jambo la muda, wakati wa Mungu ni wakati sahihi siku zote. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu hata kama promoter akitokea atanipa mkanda mkubwa zaidi nitashukuru. Nitashukuru sana, na pia nawashukuru pia watu wa Mafia ambao wamenipa fight. Mungu awabariki. Mimi wake nikipata mimi familia yangu pia nayo imepata. Kwa hiyo nawashukuru pia kunisupport.
Leo atapata hela kwa sababu kuna siku uliwaambia hii hela ulioitolea ile ulikuwa waipati.
Kuna hii hela hiyo ndio kupata hela hii ya moto sana.
Hii sio ya moto sana.
Hela kipindi kile ilikuwa ya moto sana. Ila one day kuna upepo kidogo unaotafuta, muda si mrefu natangaza vita.
Eh bana, unatuambia one day kuna kitu tu una kisearch kiwe sawa.
Unajua yani unajua baada ya kuruzi zaidi ya nilivyoruzi na Semale William nilishiki sana mpaka kuja ukaa sawa.
Tutegemee
Umeona mechi, hata kila mechi ninocheza bado ile naona vitu sipati vizuri. Kwa hiyo naona gari inaanza kuwa barabarani. Kwa hiyo tuseme inshallah nikitangaza vita hiyo nimetangaza vita kweli.
Tutegemee Twaha Rubaa Kasim Kiduku mwamba wa Morogoro kurudi kwa Asemale wale.
Nakwambiaje, wewe tulia, hii kazi naimaliza mwenyewe shosho. Wewe tulia tu. Kwa sasa hivi navuta nguvu. Yaani tunaimaliza.
Twa, wewe unasema unavuta nguvu. Wewe unasema unavuta upepo urudi kwa Asemale. Ndugu yako mzalamu mwenzio anasema yeye anavuta upepo arudi kwako.
Yule mimi naye tushamalizana, mtu amempiga mara tatu ya nini? Na tulishakubaliana pale pale katika ile mechi ya Mtwalo. Akaniambia mwanangu, ukinipiga hii sikutaki tena, na nikamwambia sio unitaki, hatutakani. Kama kukupiga nishakupiga sana, sina shida na wewe. Kwa hiyo mimi na wewe tushamalizana.
Ila roho ilitaka kutoka siku ile. Roho ilitaka kutoka siku ile.
Mzee mwenzangu kivumbi.
Asante sana.
Na kuna kijana wako bwana Kibwana Shomari leo naye anakiwasha kule.
Yeah. Mimi bwana namtakia kila la heri kwa kweli. Yaani wewe acha mwenyewe muda wote panawaza tu huko vipi mzee mwenzangu kashaligudua huko.
We Morogoro imesimama kwake yeye, sasa bado kazi kwake yeye.
Kivumbi sijui yaani nataka hapa nipige simu jamani vipi huko? Amboge ile ambwa.